Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipatia nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika bajeti yetu hii. Kwanza kabisa niungane na waheshimiwa wabunge wote waliotangulia kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu waziri wake na timu nzima Wizara ya Fedha kwa kazi nzuri wanaoifanya hasa katika kuboresha, katika kutatua changamoto zinazohusu makundi mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, lakini na makundi ya wakulima kwa kutoa tozo mbalimbali ambazo zilikuwa ni kero kwao. Kutokana na swala la muda, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nijielekeze hasa katika mambo mawili. Kwanza nijikite katika idara yangu ya vyuo vikuu, lakini baadaye nitajikita kwenye bajeti kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naipongeza sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa wetu Rais mpendwa Dr. John Pombe Magufuli katika kushughulikia masuala ya chuo kikuu, hasa katika utoaji wa mikopo ambao mwaka hadi mwaka bajeti yake inazidi kupanda. Kwa mfano, mwaka jana takriban wanafunzi 123,000 walipata mikopo na bajeti ya 19/20 takriban wanafunzi 128,000 wataendelea kupata mikopo takriban bilioni 450. Tunapongeza sana serikali yetu kwa juhudi hizi. Pamoja na hayo, kwa nia njema kabisa, mikopo hii inalenga katika kuhakikisha makundi yote ya watoto wa Tanzania wakiwemo wakulima, wafanyakazi, lakini hasa wale wa kipato cha chini wanaweza kushiriki katika kutengeneza wataalamu mbalimbali katika nchi yetu. Sasa ombi langu moja kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo hii pamoja na uzuri wake, lakini kuna changamoto ambazo zimejitokeza, hasa ukiangalia sasa jinsi ilivyoboreshwa. Kweli mwanzo watu walisuasua, lakini baadaye wakatafuta namna ya ulipaji wa mkopo. Mkopo huu unatakiwa mwanafunzi anapomaliza chuo alipe baada ya miezi 24, lakini alipe kwa asilimia 15. Lakini pamoja na hiyo kuna hiki kipengele cha Value Retention Fund. Sasa kwa kufata vigezo hivi inafanya huu mkopo sasa badala ya kumsaidia huyu mtoto wa maskini imekuwa sasa ni mzigo mkubwa sana, hasa kwa sababu ya hii Value Retention Fund. Kwa mfano, kijana ambaye amemaliza chuo kikuu mwaka 2015, kama utatoa hii miezi 24, manake unahesabu 2016, 2017 hiyo yuko kwenye grace period, ina maana unahesabu 2018 na hii 19 kidogo. Lakini kijana huyu juzi wakati anakwenda kuangalia anadaiwa shilingi ngapi kwa sababu ya hii Value Retention Fund. Huyu kijana alikopeshwa milioni 10, lakini alivyokwenda kucheki juzi amekuta anadaiwa milioni 16.5. Sasa je, huu mkopo kweli ni nia yake ile njema imetolewa, sasa imekuwa kama ni business ambayo kwa kweli itaathiri kwa kiasi kikubwa sekta hii ya chuo kikuu. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri aliangalie hili swala kuweza kurekebisha kama vile tulivyofanya ile quick appraisal kwenye tozo ya kodi la pedi. Kwa hiyo hivi nao sasa wafanye evaluation kwamba huu ulipaji kwa kweli utamsaidia mtoto wa Mtanzania au vipi? Kwa hiyo hilo ni ombi langu kubwa, lakini na asilimia 15 naomba tena nirudie, bado ni kubwa mno. Hii sasa implication yake itakuwa nini? Kwamba wanafunzi sasa wameshaanza kuambizana burden ya huu mkopo, matokeo yake itafika mahali wakati ule Pride Finca walitoza kodi kubwa, sasa hivi zimepotea baada ya watu kutafuta vyanzo vingine. Kwa hiyo tunaweza tukakosa hata wanafunzi wa kuchukua mikopo, au kozi zile ambazo zinahitaji kusomewa muda mrefu hasa za science zitaathirika vibaya, wanafunzi hawataenda kusoma kule kwa sababu ya huu mzigo ambao umeongezwa na hii Value Retention Fund. Kwa hiyo naomba sana tuangalie hilo. Lakini pamoja na hayo ninaomba niseme kwamba hawa vijana alipe asilimia 15, mkopo ambao haumaliziki mpaka nazeeka, inaweza pia hata kichocheo kwa upande wa ufisadi na upande wa rushwa, ambayo Mheshimiwa Rais wetu kila siku anapambana na ufisadi na rushwa.
Lakini pamoja nayo ninaomba kwamba serikali itoe zile fedha ambazo zimeahidi katika kujenga hostel. Juzi tumepoteza binti yetu wa kike ambaye alivamiwa na majambazi wakati anakwenda. Kwa hosteli zikijengwa ndani ya chuo zikawa na ulinzi mkuu, itasaidia sana kuepusha madhara kama haya tuliyoyapata hivi karibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niingie sasa kwenye swala la sera mbalimbali katika nchi yetu katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi tumeangalia swala la sera ya huduma bure. Sasa huduma bure katika jamii, kwa mfano, naipongeza sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kuwa sikivu kwa kuweza kuwasaidia wanyonge katika kupata huduma mbalimbali. Kwa mfano, tayari tuna sera ya huduma bure kwenye elimu bure, watoto wanatibiwa bure, wajawazito bure, wazee bure, lakini hata kwa magonjwa ya kansa bure. Kwa hiyo serikali imejaribu kupunguza mzigo mkubwa kwa wazazi ili waweze kupeleka watoto wao shule. Lakini pia kuna mpango mzuri wa TASAF ambao unasaidia watu maskini waweze kuwasaidia hasa kwa upande wa mtoto wa kike. Sasa hivi kuna hii debate inayoendelea kuhusu taulo za kike. Mheshimiwa Naibu Waziri, ni Naibu Spika, ni wazo zuri sana, lakini tuangalie, je, uwezo wa uchumi wetu hivi tutaweza kweli kila kitu bure, kila kitu bure? Tayari serikali jamani imeshatoa mpango wa TASAF. Sasa TASAF package mojawapo ni kumsaidia hata huyu mtoto wa kike kupata taulo, lakini tuangalie, je, kigezo cha upande kwamba mtoto anapokuwa kwenye mzunguko wake ule wa mwezi, je, tukitoa hii taulo bure tayari inaweza ikasolve problem? Lakini nafikiri kipaumbele, waheshimiwa wabunge, tungewekeza kwenye vyoo na maji. Huyu mtoto anaweza akapata taulo, lakini kama shule haina choo hawezi kwenda shule. Lakini shule kama hakuna maji hawezi, pamoja na kwamba ana taulo atabaki nyumbani. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukiangalia ukisoma kweli kuna nchi zimeweza kuimplement haya masuala ya taulo, lakini wameangalia the need people, sio the whole population ya watoto wa kike wote. Kama ilivyokuwa elimu bure, hata mtu mwenye uwezo basi umlipie. Tuangalie ni familia zipi kweli hazijiwezi, lakini tayari kuna mpango wa TASAF ambao umeshasaidia. Lakini mimi nafikiri tujielekeze sasa kwenye masuala yale ya msingi, tuelekeze swala letu la vyoo, tuelekeze swala letu la maji, tuelekeze swala la afya, kwa sababu huyu mtoto anaweza kaa kwenye mzunguko wa mwezi lakini anaumwa tumbo, atahitaji apate panado na kadhalika. Kwa hiyo tujielekeze kwenye masuala ya kimaendeleo, tuache hivi vitu bure bure, kwa sababu ukiangalia sana dunia ya leo kuna watu watapitia kwenye mgongo wa demokrasia, kwenye mgongo wa usawa wa jinsia, kwenye mgongo wa harakati za binadamu kutengeneza maslahi yao binafsi. Uchumi wa nchi yetu bado ni wa chini, hatujafikia hata uchumi wa kati. Hatuwezi kila siku tunatoa kitu bure bure. Je, nafasi ya mzazi naye katika kuchangia familia yake ni nini? Ukiangalia sababu zinazofanya Afrika ziwe maskini, mojawapo ni uvivu pamoja na poor policies. Poor policies manake sio kwamba ni policy mbaya, lakini una implement sera ambayo sio wakati mwafaka kwa wakati huo. It's not a bad policy, lakini it's a poor policy. Kwa mfano sasa hivi unasema kila kitu bure, kila kitu. Waheshimiwa wajumbe, nyinyi ni wabunge, ni mashahidi, kila siku mnasema bajeti haitimii. Hakuna bajeti hata siku moja ikafika 100%. Leo nataka uongezee tena serikali eti ikatoe tena pedi bure kwa watoto wa kike, fedha zitatoka wapi? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa serikali katika kusaidia mpango wa TASAF, katika kusaidia elimu bure, mzazi naye aendelee kuchangia katika kumlea huyu mtoto, ili sasa tujielekeze kwenye mipango hii ya maendeleo. Mwanamke anahitaji maji, mwanamke anahitaji afya, ili tuweze kutekeleza mipango hii ya maendeleo. Kwa hiyo mimi niseme ukweli, pamoja na nia njema, lakini hatujafikia bado wakati mwafaka wa kufanya kila kitu bure bure. Hii sasa ni kuingizana mkenge, ili kesho na kesho kutwa waje tena watugeuzie kibao. Oh, mlipanga hivi, mlipanga. Mimi nasema hizi zote ni political pressures.
Ukiangalia Uganda waliibeba hii ajenda peji bure, ukiangalia Kenya, ukiangalia South Africa, kwa nini zote zitokee kwa wakati mmoja? Tunajua strategies hizi za watu, wanajua sasa hivi tuna wataalamu, tutawekeza, tutafanya maendeleo, wanaturudisha nyuma. We kila kitu toe bure, ile hela haizalishi, manake nini? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa leo niliamua nijikite hapo. Nashukuru sana kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Global Education Link kwa niaba ya Jinju Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.